Nimkaribishe Mwalimu Godson kwa ratiba inayoendelea.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto safi. Sikukuu ya watoto safi. Amen. Sasa tunaenda kwenye kipengele kingine ambacho ni cha zawadi kwa watoto waliofanya vizuri katika kanisa la watoto. Bwana Yesu asifiwe. Nichukue nafasi hii kumwomba baba yetu mchungaji aweze kuwakabidhi zawadi kwa wale ambao wamefanya vizuri. Aweze kuwakabidhi zawadi kwa wale ambao wamefanya vizuri. Na kanisa la watoto tuna madarasa matatu. Tunalo darasa la awali ambalo hili ni mwaka 1 hadi 7. Tunalo darasa la kati ambao ni miaka 8 hadi 12, lakini na darasa la chipukizi miaka 13 hadi 17. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaanza na darasa la awali. Hili darasa la awali wenyewe huwa hawafanyi mtihani. Darasa la kati na chipukizi ndio wanafanya mitihani, lakini darasa la awali wenyewe huwa tunawapima katika mambo mbalimbali kama ya uchangamfu katika uimbaji, kujitolea katika mambo mbalimbali, uchangamfu katika mambo ya Mungu kwa jumla tunaweza tukasema hivyo. Na katika darasa la awali wa kwanza ni Emmanuel James. Emmanuel James. Ehe. Wa pili ni Lambert Rogeshen. Asante. Na watatu na wa mwisho kwenye hilo darasa ambao watapata zawadi siku ya leo ni Praise Boaz. Naona anasindikizwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia darasa la kati. Hawa huwa wanafanya mitihani kila wanaomaliza masomo, na ambaye amekuwa kwanza kwenye hilo darasa ni Linus Rogeshen, ana wastani wa alama 79 kwenye kila mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Wa pili kwenye hilo darasa ni Lauren Rogeshen, ana wastani wa alama 62 kwenye kila mtihani. Watatu kwenye darasa ni Ebeneza Venance, ana wastani wa alama 55 kwenye kila mtihani. Tunaingia darasa la chipukizi ambao hawa ndio kaka zao na dada zao. Wa kwanza ni Deriki Dominic, ana wastani wa alama 82 kwenye kila mtihani.
80 kwenye kila mtihani. Watatu ni Nuru Benjamin, ana wastani wa alama 77 kwenye kila mtihani. Wa nne ni Barnaba Francis, ana alama 75 kwenye kila mtihani. Watano na wa mwisho ambao watapata zawadi kwenye hili darasa ni Neema Injasoni, ana wastani wa alama 70 kila mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Pia baba samahani kidogo, kuna zoezi la mwisho. Pia tuna kabidhi chipukizi mmoja katika kanisa mama, kama mlivyosikia kwenye risala. Tutamkabidhi cheti cha kuhitimu kanisa la watoto. Naomba mahali alipo Hosea Honest Katundu aje kupokea cheti cha kuhitimu kuingia kanisa mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ratiba ya idara ya watoto tumefikia mwisho. Tukushukuru Baba kwa kutupa nafasi na tukuahidi mwaka ujao tutakabidhi wengi zaidi kuingia kanisa mama. Asanteni wazazi na Mungu awabariki.